Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Anasema Sheikh Sharawi rahmatullah alayh katika hikma zake hizi, anasema idha ra'aita an-nasa yatakhallawna anka fi waqti shidda fa'lam anna Allah yuridu an yatawalla amrak fastabshir khairan. Sheikh Sharawi rahmatullah alayhi anasema hivi: idha ra'aita an-nasa yatakhallawna anka fi waqti shidda fa'lam anna Allah yuridu an yatawalla amraka fastabshir khaira. Yani fastabshir khaira wa kafa billahi wakila. Maana maneno haya anasema Sheikh Sharawi, idha ra'aita an-nasa yatakhallawna anka, pale unapoona wakati shida zinakithiri kwako, tabu zinakithiri na watu wanaanza kukuacha mkono katika misaada yao, katika kukuongoza, katika kukupa msaada wa kuweza kukuendeshea mambo yako, katika hata kifikra unataka nasaha kwa watu, umebanwa, mambo mengi yamekuzonga, na huku watu wanakuacha, wamekuacha peke yako. Idha ra'aita an-nasa yatakhallawna anka, ukiona watu wanakuacha mkono, wanakukimbia, fi wakati shida, wakati wewe ndio unapowahitajia hasa katika wakati wa tabu na shida, fa'lam, basi ujue, anna Allah, ya kwamba Allah yuridu an yatawalla amrak, kwamba Mwenyezi Mungu anataka kulishughulikia jambo lako yeye mwenyewe, atakuelekeza katika njia iliyokuwa bora. Fastabshir khairan, basi kuwa na matumaini mema, bushra, habari njema hiyo, ujue kwamba kheri itakuja. Mwenyezi Mungu akuumbe alafu akuache mkono. Mwenyezi Mungu Mungu wa rehma, kama anavyosema katika Qur'ani, alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada, ameipa kila kitu maumbile ya mtu kisha akamuongoza. Hadahu, katika kila jambo analohitajia katika maisha yake, katika nikah, katika chakula, katika kunywa, katika maskani pale pa kukaa, kuoa, kupata watoto, kila kitu Mwenyezi Mungu amemuongoza, riziki yake ipate wapi. Hadahu limankahihi wa mat'amihi wa mashrabihi wa maskanihi wa maulidihi wa ila akhir, kila kitu. Ama kwa riziki Mwenyezi Mungu kishasema, wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuna chochote chenye kwenda katika ardhi, katika kiumbe alichokiumba, isipokuwa Mwenyezi Mungu ametakafal, amechukua jukumu la kumpa riziki yake. Wallahu khairu raziqin, na Mwenyezi Mungu mwingi wa riziki. Mtu si kwamba chakula tu wakati mwingine ni shida kwake, yupo katika mambo, katika mushkila ameingia, anahitajia mtu wa kumsupport, kumpa nguvu, anahitaji mtu wa kumwelekeza nini afanye, matatizo hajui amue vipi, na watu wanamwacha, wanampuuza. La, wallahi Mwenyezi Mungu hamwachi. Allahu yatawalla amru, Mwenyezi Mungu ndiye atakayemshughulikia jambo lake. Naam, Mwenyezi Mungu anataka kumshughulikia. Wakafaa billahi wakila, hayatosha Mwenyezi Mungu kama umemwakilisha kwa Allah, basi rudi kwa Mola wako, omba dua akuelekeze. Mwenyezi Mungu anataka kusikia dua yako unapomwomba, elekea kwake. Tizama kitu gani una upungufu, tekeleze. Wacha maasi, ingia katika ibada, muombe, ya Rab, nina shida wa kadha wa kadha wa kadha wa kadha, ya Rab nataka msaada wako, ya Rab niongoze, ya Rab niondoshee, nitatulie matatizo yangu. Halafu utizame, basi rudi tu kwa Mola wako. Ukimwakilisha basi umtekelezee anayotaka, halafu anakutosha. Wakafa billahi wakila. Lazima Mwenyezi Mungu Anakupa huu mtihani ili urudi kwake useme nataka nini. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, niombeni. Wa idha salaka ibadi anni fa inni qarib, akikuuliza mtu yote kuhusu mimi, mimi niko karibu naye. Ujibu da'wata dai idha daani, namjibu pale anaponiomba. Basi atekeleze shuruti zangu. Hii falyu'minu bi, falyastajibu li waliyu'minu bi, anitekelezee yale ninayotaka na niamini imani sahihi, hasa kwamba mie ndio mwenye kuweza kumtatulia matatizo yake peke yangu. Kwa hivyo hii moja katika hikma za Sheikh Sha'rawi kwamba wakati shida watu wanakocha mkono na tabu, fa anna Allah yuridu an yatawalla amrak, Mola wako ndiye anayetaka kulitekeleza yeye mwenyewe. Kwa hivyo na hii ni fahari kwako unapomwachia Mwenyezi Mungu akakutekelezea jambo lako ukafaulu ukatengenekewa na shida zikapungua, wallahi neema kubwa sana, hata kumrudishia tu, kwa sababu ukishasema fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, hakika baada ya dhiki inakuja faraji, hakika baada ya dhiki faraji. Wallahu a'lam.